Ikiwa ni wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 ya kila mwaka, na kwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Kwa upande wa manispaa ya Songea, maafisa lishe pamoja na wataalamu wengine wa afya wamefanya maadhimisho haya ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa kuanza kutoa elimu katika zahanati ya Bomba Mbili iliyopo ndani ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wametoa elimu juu ya unyonyeshaji, kanuni zipi za kufuata wakati wa unyonyeshaji, lakini pia mtoto anapaswa kutumia muda gani kunyonya.
Na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa siku muhimu kabisa ya unyonyeshaji ambayo ni wiki ya unyonyeshaji inayofanyika duniani kuanzia leo tarehe 1 mpaka itakapofika tarehe 8, ambapo katika hizi siku zote tutakuwa katika vituo mbalimbali vya afya na katika jamii sehemu mbalimbali ambapo tutakuwa tukitoa elimu inayohusiana na unyonyeshaji wa maziwa ya mama katika kipindi chote hiki cha siku 8. Ninapozungumzia unyonyeshaji wa maziwa ya mama ninamaanisha kumpatia mtoto maziwa kutoka kwenye titi la mama, ama iwapo mama anakuwa na tatizo lolote kwenye titi, anaweza akamkamulia mtoto kwenye chombo maalum ambacho anaweza akamnywesha, lakini cha msingi tu mtoto awe amepata yale maziwa ya mama. Katika kuendelea na kutoa elimu ya unyonyeshaji, tumekuwa tukifanya kutoa elimu hii kwa kina mama wanapohudhuria kliniki katika hospitali ama kliniki mbalimbali katika vituo vya afya. Tumekuwa tukifanya kutoa elimu kwa mama wajawazito kuanzia kliniki ya ujauzito tumekuwa tukitoa elimu, lakini pia wazazi wanaokuwa wamejifungua hospitalini tunakuwa tumefika pale hospitalini tunatoa elimu kwa wazazi wote waliojifungua. Lakini pia baada ya hapo huwa tunaenda mitaani, tuna siku ambazo tunaita siku ya afya na lishe ya kijiji, ambapo tunakutana na wazazi, tunawapa elimu ya unyonyeshaji, lakini pia na elimu ya lishe kwa ujumla. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa endelevu ambalo leo tumefanya ufunguzi, lakini baada ya hapa tutaendelea kupita kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya, lakini pia katika huduma za mikoba zinazotolewa katika kila mtaa. Tutakuwa pamoja na wauguzi ili tuweze kufikisha zaidi elimu hii ya unyonyeshaji kwa jamii nzima. Kunyonyesha ni swala la msingi sana. Kimsingi unyonyeshaji ni jambo la msingi ambalo linaweza kutengeneza msingi mzuri zaidi wa ukuaji wa mtoto. Mtoto anapozaliwa anatakiwa aanze kunyonyeshwa kwanza ndani ya saa 1 baada ya kujifungua. Kwa maana hiyo mtoto anapokuwa anaanza kunyonya kwa wakati ule, kwanza anaanza kujifunza kupata chakula, lakini pia ana ile unyonyeshaji wa mtoto unamsaidia kupata chakula ambacho kina virutubishi vya kutosha. Maziwa ya mama yana virutubishi vilivyokamilika, tena vilivyo katika uwiano ulio sahihi kabisa. Kwa hiyo mtoto anapopata chakula kile kinamsaidia katika kutengeneza kinga ya mwili kwanza. Yale maziwa ya mwanzo ni muhimu zaidi katika kutengeneza kinga ya mwili ya mtoto, lakini pia kutengeneza mishipa ya fahamu, lakini pia kuimarisha ubongo. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anapata maziwa ya mama, hizo ndizo faida kuu tatu, lakini pia zinamsaidia katika ukuaji mzuri wa mwili na akili pia. Wito wangu wa kina mama kwanza ni kuzingatia kwamba wanapokuwa tayari wamekuwa mama, tayari umeshajifungua, hakikisha kwamba muda wako mwingi unautumia kwa ajili ya mtoto wako. Kwanza unapokuwa umejifungua unatakiwa ukae na mwanao ndani ya masaa 24 bila kumwacha, lakini pia unatakiwa uwe naye wakati wote kila anapohitaji.
Upande wa afya ya kina mama na watoto katika halmashauri ya manispaa ya Songea iko vizuri, kwani iko vizuri kwa sababu Vya mama na watoto vimepungua na watoto kwa kupewa elimu ya afya kwenye vituo vyetu vya mama na mtoto, yaani kliniki RCH. Kwa hiyo mama na mjamzito, mtoto wote wanapewa elimu ya kuhusiana na masuala ya afya, na hasa upande wa unyonyeshaji, ni namna gani anatakiwa anyonyeshe mtoto, ni muda gani wa kunyonyesha mtoto. Pia mama mjamzito anapewa elimu ya kuwahi kliniki mapema ili kuepukana na vifo visivyo vya lazima. Na pia tunashauri kwa mama mwenye mtoto, mtoto anapojisikia kupata, anapomwona mtoto ampata homa, amwaishe haraka hospitalini ili kupunguza vifo vya watoto wachanga. Mama anatakiwa anapohitaji kunyonyesha mtoto, kwanza kabisa mama anatakiwa awe amekula na ameshiba ili ziwa liwe na ujazo wa kutosha. Pili, mazingira ambayo anatakiwa awe nayo wakati wa kumnyonyesha mtoto, anatakiwa mazingira tulivu yasiyombughzi mtoto, kwa kuwa mtoto anatakiwa amnyonyeshe kwa muda dakika zisizopungua 30 na amnyonyeshe kuanzia ziwa moja kwa muda mrefu. Mtoto akiwa ameshiba ziwa moja au akishanyonya ziwa moja ahamie ziwa la pili, na wakati huo akiwa anazungumza na mtoto wake. Na atajuaje kama mtoto ameshiba? Mtoto kama atakuwa ameshiba, mtoto ataweza kulala kwa muda mrefu, na pia mtoto tutaona kwamba kwa siku, kwa masaa 24 mtoto anaweza akawa amekojoa mara 6 kwa muda wa masaa 24. Na hapo ndipo tutajua kwamba mtoto huyu ameshiba. Na tutajuaje kama ziwa linatoka? Tutajua kama ziwa la mama linatoka endapo kama utaona mtoto anavyokuwa ananyonya, unamsikia akiwa anameza. Lakini mtoto akiwa ananyonya muda mrefu bila kumeza chochote, maana utajua kwamba ziwa hilo bado halina maziwa ya kumtosheleza mtoto. Mama anatakiwa ale mara 5 kwa siku na ale vyakula vyenye maji maji ili kuwezesha maziwa kutoka.
Kuna mikakati ambayo tunaipanga na tunaitekeleza katika manispaa ya Songea ili kuweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Katika baadhi ya mikakati ambayo tumeiweka ni kwamba tunajitahidi kutoa elimu kwa jamii kwenye mikutano na kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Tunatoa elimu ya juu ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, mama awahi kuanza kliniki mapema ili aweze kupata zile huduma za msingi, nini cha kufanya wakati akiwa mjamzito. Kitu cha pili ambacho tunakifanya, tunatoa elimu juu ya mama, umuhimu wa kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma. Tunawahimiza kina mama wasiweze kujifungulia majumbani kwa waganga, kwa wakunga wa jadi, na bahati nzuri saizi wakunga wa jadi hatunao. Kwa hiyo tunawahimiza waende wakajifungulia katika sehemu za kutolea huduma kwenye hospitali mara tu anapojisikia ameanza uchungu. Vile vile tunaimarisha, kwa kufanya hivyo tunaimarisha mama aweze kufanya maandalizi yake mapema. Huwa tunamhimiza aanze maandalizi mapema, hasa yale ya kujiandaa kabla ya ujauzito, aandae vifaa. Hii itatusaidia kuepukana na usumbufu wa kupoteza maisha, kwa maana kwamba asipokuwa na mahitaji ya kutosha, anaweza kaanza uchungu nyumbani, hana mahitaji yoyote, utashindwa kumsaidia na baadaye tunaweza tukapoteza mtoto au yeye mama. Kwa hiyo maandalizi ayafanye mapema, aandae vifaa vyake, aandae madishi, aandae nguo, aandae fedha za kujikimu ili uchungu ukianza aweze kwenda hospitali, na vile vile aandae mtu wa kwenda kubaki na watoto nyumbani au na familia, ili uchungu ukianza asije akasema anashindwa kwenda hospitalini kwa sababu nyumbani hakuna mtu wa kuweza kukaa na familia au nyumba. Na kitu kingine ambacho tunasisitiza sana, huyu mama zile huduma ambazo anapata hospitalini aweze kuzifuata. Kwa mfano, huwa tunatoa dawa za kuongeza damu. Akina mama wengi huwa wanasema zile dawa zinaleta kichefuchefu. Ili aweze kuimarisha katika mikakati yetu ya kupunguza vifo, tunatoa elimu aweze kutumia vyakula vya kuongeza damu, vile vile na zile dawa ambazo tunatoa hospitalini za kuongeza damu aweze kuzitumia kwa ufasaha ili asiweze kupungukiwa damu. Akipungukiwa damu kuna kupoteza maisha yeye au mtoto. Kwa hivyo vyote, hiyo yote ni mikakati ambayo sisi tunaiweka kama halmashauri ili tuweze kusaidia kupunguza vifo vya akina mama na watoto.
Rais wetu Mama Samia ameweza kujenga vituo vingi sana vya kutolea huduma. Karibu kila kata kuna dispensary. Kwa hiyo mama akijisikia tu ana uchungu, mara moja aende akajifungulia hospitali na sio kujifungulia nyumbani, kwa sababu imeonekana asilimia kubwa ya kina mama wanapoteza maisha pale wanapojifungulia nyumbani. Kusisitiza uhusishwaji wa kina baba kuhudhuria kliniki. Akina baba wanatakiwa watoe msaada kwa akina mama. Tunaposema waje kliniki, kuhudhuria kliniki kwa pamoja, tunamaanisha anapofika kliniki kuna vitu vingi ambavyo yeye ataelimishwa. Elimu anayopata mama akipata na baba itamsaidia baba kumsaidia mama kuweza kutatua haya matatizo ya kiafya. Lakini kama baba hana elimu, panatokea na ubishani. Kwa mfano, huwa tunawaambia andaa nguo doti 10. Mama akipeleka taarifa nyumbani kwamba ziandaliwe kanga au vitenge doti 10, baba anaweza kawa mbishi kwa sababu elimu hana. Lakini akija hospitalini tutamuelimisha kwa nini tunamwambia aandae doti 10. Na saa nyingine akiingia leba zile doti 10 zinaweza zisitoshe. Kwa hiyo baba ukishamuelimisha umuhimu wa zile doti 10 za kanga au vitenge, manake wakifika nyumbani atamsaidia mama kununua vile vitenge. Tunapoongelea masuala ya mama awahi kuja hospitalini kujifungua, baba naye akiwepo hospitalini, akifika kliniki akasikia kwa nini mama awahi kuja kujifungua hospitalini, kuna kupoteza maisha mama au mtoto, maanake baba atakuwa makini kwamba mke wake atakapomwambia, punde atakapomwambia kwamba ana uchungu, na watachukua hatua za haraka kwa ajili ya kwenda kujifungulia hospitalini. Vile vile anapofika pale hospitalini kuna vipimo ambavyo tunapima. Tunapima kama kaswende, tunapima ukimwi, saizi tunapima homa ya ini. Na hivyo vyote ni hatarishi kwa maisha ya mtoto na mama mwenyewe. Kwa hiyo wakija wote kwa pamoja watapimwa, kama mmoja amegundulika na tatizo, manake watatibiwa kwa pamoja. Na kama mmoja ana tatizo na mmoja hana tatizo, wataelekezwa namna gani wanaweza kujizuia na hayo magonjwa. Kitu kingine, huwa tunatoa hizo dawa ambazo nasema akina mama wengi wanasema zinaleta kichefuchefu. Lakini baba akiwepo pale akaelimishwa, hii dawa ni ya muhimu sana, inazuia ulemavu kwa mtoto. Na mara nyingi huwa anapenda kuuliza, baba, ungependa upate mtoto mlemavu? Anasema hapana. Kwa hiyo jitahidi mama atumie vyakula vyenye virutubisho na vile vile atumie hii dawa tunayompa ya kuongeza damu, lakini ndani ina virutubisho ambavyo vinamsaidia mama asiweze kupata mtoto mlemavu, akapata mtoto ambaye yuko timamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutapata jamii yenye afya njema na watoto wenye afya njema. Umuhimu upo tena mkubwa tu. Katika siku ya unyonyeshaji duniani huwa tunawakumbusha wazazi, tunamkumbusha mama, tunamkumbusha baba ni namna gani waweze kumlinda mtoto upande wa lishe, kwa sababu asilimia kubwa ya chakula cha mtoto kinategemea maziwa ya mama. Kwa hiyo maziwa ya mama, kama baba hajui namna gani mama anapata lishe ya kutosha ili aweze kutoa maziwa ya kutosha, kwa hiyo mtoto atakuwa na udumavu. Lakini kwa kuazimisha hii siku tunakumbushana vitu gani vya msingi vya kufanya, mbinu za unyonyeshaji, vyakula ambavyo na mtoto anatakiwa kula.
Moja kwa moja kuanzia katika ngazi ya kaya, hususani katika swala zima la unyonyeshaji, tunajitahidi na tunalifanyia kazi kadri tunavyopata nini nafasi, lakini swala ambalo tumelipa kipaumbele kwa ujumla, swala zima linalohusiana na uzazi, kwa maana kwamba kuanzia kipindi cha mimba mpaka swala zima la mtoto kujifungua mpaka pale anapomaliza zile hatua za mwanzo za nani za mtoto. Lakini tunapokuja kuzungumzia swala na faida na virutubisho vya mtoto kutoka moja kwa moja kwa nani, kwa mama, ni vitu ambavyo tumevipa kipaumbele hasa hasa na vitu ambavyo tunavitilia mkazo, kwa maana ya kwamba maziwa ya mama ni maziwa ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa na maziwa ambayo ni muhimu na yenye virutubisho vyote vinavyohitajika kwa mara ya kwanza kwa mtoto, kwa maana ya kwamba tukimaanisha toka mtoto pale anapozaliwa na mpaka mtoto pale anapofikia miezi 6, kwa maana ya kwamba anapoweza kuchanganyiwa baadhi ya vyakula vingine, kwa maana ya kwamba vyakula lishe, ili kumsaidia katika makuzi yake mtoto. Changamoto kubwa tunazokutana nazo tunapoenda kutoa elimu kuhusu unyonyeshaji na lishe, kwa asilimia kubwa kaya nyingi tunazokutana nazo zina elimu Duni zina elimu fifu na mitazamo mingi inayokuwa sio chanya, kwa maana ya kwamba katika swala la lishe na katika swala zima la unyonyeshaji. Kwa maana ya kwamba changamoto kubwa tunayokutana nayo, unakuja kukuta nyumba nyingine au kaya nyingine wana vyakula vyote, ila isipokuwa mpangilio wa vyakula vyenyewe hawavifahamu, kwa maana ya kwamba vyakula vyao vinakuwa ni vya kujirudia vile vile mara kwa mara. Kwa maana ya kwamba changamoto hiyo imetupelekea tumegundua pia nyumba nyingi zinakula mlo mmoja kwa kujirudia mara kwa mara, kwa maana ya kwamba asubuhi unaweza unakuta wanakula wali maharage, mchana watakuja kurudia ugali maharage, jioni watakula tena wali maharage, kwa maana kwamba vyote ni wanga na nini na protini tu. Hapo wao wanaamini kwamba wamekula chakula na wameridhika, na wanakwambia si mbona tunakula nini vizuri, lakini ukija kuangalia pale protini unakuta unaikuta, lakini mboga mboga uzikuti. Ukija kuangalia pale matunda pia unayakosa, vyakula vya mafuta pale na vile pia unafanyaje, unavikosa vyakula vyote vya mjumuiko. Lakini kwa kuwa anakula chakula ameshiba, na wengi wana uelewa wa kwamba chakula kamili mtu unapokula mpaka kushiba ni chakula tu cha kutosha bila kuzingatia makundi yote ya vyakula. Lakini tukija kwenye unyonyeshaji, changamoto kubwa tuliyokutana nayo ni kwa watoto ambao naweza nikasema wamepata watoto kwa mara ya kwanza au ambao wamejifungua kwa mara ya kwanza. Kidogo anakuwa na changamoto sana wakati wa unyonyeshaji wa watoto, hasa jinsi ya kumshika mtoto mwenyewe na kumweka.
Kwa upande wao akina mama ambao walipata nafasi ya kuhudhuria mafunzo hayo wameeleza namna ambavyo watakwenda kunufaika na mafunzo hayo walioyapata juu ya unyonyeshaji, faida ya unyonyeshaji, lakini njia za kutumia wakati wa unyonyeshaji watoto maziwa ya mama.
Mimi binafsi yangu imenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya nilikuwa sina elimu hiyo, ila kwa maelezo ya leo nashukuru imenisaidia, naweza nikafuatilia hayo maelekezo niliyopewa, nikaweza kumkinga mwanangu. Cha kwanza ni lishe walioelekeza, kwa sababu nilikuwa sifahamu, na jinsi ya unyonyeshaji, jinsi ya kumkamata mtoto, vile pia nilikuwa sifahamu, ila nashukuru kwa mafunzo ya leo yameniweza kunipa ujuzi jinsi ya kumkamata mwanangu, jinsi ya kumnyonyesha na jinsi ya kumpatia lishe. Hajawahi kunitelekeza. Ninapokuwa na majukumu mengine mwanangu analia, naacha yale majukumu ninayofanya mwenyewe, anaenda kunisaidia, mimi napata muda kumnyonyesha mwanangu vizuri na kwa wakati. Mimi ninachopenda kuwahusia na kuwaambia wawe waelewa, waweze kuwapatia watoto lishe kwa wakati, na waweze hata wababa wao waweze kuwajali wake zao ili wapate muda na nafasi nzuri kwa ajili ya kuwajali watoto wao.